Wacha nikwambie. Unaona kwa hii dunia, mimi nimeona vitu mingi, lakini unaona kama kuna kitu unafaa kuepuka.
Mm.
Unaona kitu inaitwa best bestie baba.
Mm.
Iye. Unaweza kaa na dem ako na best bestie.
Eh, hapana.
Ati dem yako sasa ako na best bestie.
Hakuna siku.
Wacha nikwambie, bestie bestie anakugongea hadi anapewa mara mingi kukuliko.
Kwanza unaona hata hizi unasikianga, oh, ati girls night out, ati demu yako anakwambia ati, oh, sisi na tunaenda kama mademu, sijui tunaenda club. Usipomfuata kuna club wanaenda.
Ni ufala. Na hata wakienda klabu, unajua ni kama tu vile manini wao. So madem pia unapatanga saa zingine hata dem yako ameenda, yes, wameenda sherehe na mabeshto wake, lakini mabeshto wake wamemuitia boy.
Boy.
Namuitia boy fulani.
So huyo boy of course wewe ni mwanaume na
Eh.
Huwezi nunua bure.
unajuanga huwezi kuja ununue boy tena, ukiitiwa, kwani unaitiwa ndio ucheze kama wewe.
Mm.
So mademu wengi siku plan na planingi kuongeana ati ugongewe, ni kujipata ajipatanga
Alafu unajua 90% ya mademu, 90% ya mademu wakishaonja, eh? Miguu lazima ipanuke.
akishakunywa pombe.
Wapende hawajuangi kitu wanafanya. Dem ni unaona ile kapasent kidogo sana wanajicontrol after kulewa. So ule kama dem yako amekwambia naenda na madem ati mabeshte wake, eh? Hana pesa, hiyo ni kitu ya kwanza, eh? Ya pili, wale mademu wake wanaweza mtumia kama sacrifice. Juu wao wanataka kutolewa form na wao
Kutoa kitu.
hawataki kukuliwa.
So lakini si pia wao wanakunywa,
Wanakunywa lakini si unaona washa sacrifice huyu.
kwani chali ni mmoja?
Unaweza
Unasahau demu yako si yeye anaenda anaitiwa chali, wako na machali pia. So of course kama ni mademu wawili ama demu wawili, tuseme ni mademu watatu ama demu wawili wako na machali wawili, so ndio wakubali kuongeza demu wako kwa hiyo hesabu yao.
Mm.
Ni kusema wanasemanga ni ama chali wanamuulizanga mnaweza kuwa na demu ingine. Sasa demu yako hapo ndipo anakuja hapo apigiwa simu.
anapigiwa simu na mmetulia ati movies night na my love,
Anaambiwa.
Sasa anaanza kukwambia ni chill out ya mademu.
umeweka hadi status.
Mm.
Chill out ya mademu wapi?
Unajua akifika pale sasa anaendanga kuna ile nini wameshapatana mabeshte wake. Sasa hata kama hako unataka inaitangwa ile mko yani juu mabeshte wako wanafanya kitu hata unajipata tuseme uvutangi bangi lakini juu umepata mabeshte wako wanavuta bangi hata mimi nisiwaangushe.
Hata unaona, wacha nivute niende nao.
So unakuta maybe hapa ataka ama alikuwa ataka, you never know. But hata amepata na mabeshte wake nakuta yani anaweza give in haraka.
Let's say mademu wanakuwaga very easily influenced.
Sana sana wakikuwa na mabeshte wana trust.
Mm.
Hiyo hata ndio kitu inafanyanga mademu wengi sana wafanye nini, wapoteze nini, sababu najua mademu wengi wafikiria huyu beshte yangu tukishalewa hawezi kubali nifanyiwe kitu mbaya, lakini anasahau hata huyu beshte yake pia amelewa.
Mm.
Kwa hiyo
Wako situation the same.
Ati eh.
hata yeye pia amelewa. Sasa mwenyewe una expect yeye ndiye anakuprotect, yeye pia ako maji, unaona?
Mm. Eh.
So yeye mwenyewe ameshindwa kujiprotect, anakuprotect wewe.
Na hata wewe kama mwanaume ukienda klabu upate dem, si umeitiwa dem, si tuseme tunaenda na wewe klabu, eh?
Mm.
Si wewe na wewe mko na madem. Sasa hao mademu wenu ndio wameita best yao. Huyu best yao ako na chali fulani ameacha wapi?
Mtaani.
Kijana. Mimi nikienda nitaenda na mentality gani?
Ikishajipa unafanya nini?
Ikishajipa mimi hata nikienda pale, si nimewaambia mniitie dem, hamjaniitia dem ati ndio mkuje ati mniambie ati nimbaie alafu aende home.
Ati huyo mlikuwa mnakuja tu ku keep company, lazima wewe ulikuwa unaitiwa pia ukuje ucheze kaa wewe.
Unajua sheria ya sherehe, yeah, ni kama tunaenda kukunywa, tunaenda kujibamba, hatuendagi na mademu, si ndio?
Eh.
Tunaendaga tunalewa tunarudi. Lakini nikiongeza ongeza kama kuna madem wa invite, Nimekuambia hivyo juu niko na agenda.
Madem. Hiyo ni agenda tofauti.
Ni,
Ukisikia mademu washaingia hapo sasa, hiyo si sherehe tena.
Ishi sherehe, unaenda uwindaji na unapata hata mkikunywa, eh?
Hiyo ni usherehe.
Wewe hata hamtakuwa mnaongea kama maboys, eh? Wewe utakuwa umeconcentrate na nani?
Na umpoa.
Na huyo dem.
In fact hata haunanga haja tena na maboys.
Juu unataka
Sasa huko tu mambo ya sasa mademu.
In fact mkipata boy mwenye ana shida anataka kuwapatia story nyingi unasikia kumpiga.
hata unaweza mpiga makofi vibaya sana.
Washangaa wewe una shida ukitupatia mastori gani wewe?
Na ndio unapataga kwa hiyo sherehe, hata unapatanga mumeanza kulewa, mumemaliza, yani si mumeingia kitu saa 5, eh? Imefika saa 9 hujaamkia hiyo kitu, hata kwa choo hujaenda, juu unataka ku make sure bi kitambo mtoke kwa hiyo klabu, eh?
Umetulia tu.
Huyu dem ashakuba, eh.
Na ushaienda kwa klabu na mbich mwenyewe ana feel okay, wewe ndio umemuita sawa, lakini na udem si dem yako, umemuita tu. Basi sasa udem ako comfortable kupatia chali tu yoyote namba, si like unaitekingi aje?
Oh, na nimeelewa.
Udem si dem yako, wewe ni form umemuita, lakini sasa yeye kuna chali anakuja anamwambia eti aje, unaweza nisaidia namba yako?
Wewe umemuita. Mambo nini?
So just because wewe si chali yake anaweza patiana hata ukiwa.
Hapana, hapana, wacha nikwambie, the moment umeita huyo dem amekubali fomu yako, si mko naye hapo, hiyo saa ni wako, si manzi yako, lakini saa hiyo ni wako.
Lakini kuna madem Richuna nipata vile nasema, kuna mademu wana feeling ni kama wewe hauna ownership kwa nini yake, wewe umemuita form,
Nasema. Wewe umemuita tu form. So wewe si boyfriend yake.
Najua si mimi, najua mimi si wake, lakini
Wewe si boyfriend yake. So hauna any ownership. Hauna any entitlement kwake.
saa hiyo tumekaa kwa hiyo meza, eh, ni wangu.
so akikuja ombwe namba utafanya pia wewe mlipatana kwa choo ukachukua namba, sasa umempeleka form alafu anakuja sasa.
Oh, maybe hata ulimwambia tu namba kwa klabu bado hakuwa anajua mambo mengine. Ulipatana
Unajua kuna wanaume sasa wana adabu. Okay, mimi kwangu naweza sema huyo ni mwanaume hana adabu. Ukiona mwanaume hata kama dem si yako, ukiona mwanaume mwenye anakuja kumwomba namba nini, ukiwa kitu ya kwanza ako na madharau. Unaona? Kuna madharau dogo dogo.
Amekudharau, amekudharau mbaya,
Ameingiza madharau dogo dogo, maybe anaangalia anaona wewe hakuna kitu unaweza fanya. Ama anaona pia ni kama kuna hadi wengine wanaulizaga dem ati unaweza join hii meza yetu. Sababu sasa nyinyi ni pombe mnakunywa, ni pombe mnapiga na pombe wako nayo pale.
Na mko na wewe.
eh,
Sasa naona
Juu anaona kwa meza yenu maybe mnakuja kitu kama hata tuseme sasa si count Gilbey's.
kaunti
Gilbey's.
pombe tu nini. Alafu wao wako JD.
Kwa tu ama Viceroy. So wako na ma JD, wako na ma Hennessy, wako na ma Martell.
Wako JD, wako Mattel. Unasikia zimeanza kusema msichana mrembo utanyongwa na Gilbey's.
Hapo ndio vita inatokaga juu yenyewe hapo hapo, kuongea tu kweli.
Wewe utapigania dem na si dem yako. Na tena ujue huyu dem ako na decision ya kumake.
Si dem yako.
Sasa dem akaamka aamue kuketi pale, unajua kitu ya kwanza amechoose yule over wewe.
Over you.
So sasa wewe ukipigana pale wewe ndio fala. Unaona? Dem tayari yeye ako sawa kuenda.
Hata
Lakini sasa tuko kwa kuna huyu mwenyewe haendi, lakini anaweza patiana namba ukiwa.
So huyo dem anatafuta form ya next time.
Hiyo ni form ya next time anatafuta sasa.
Anatafuta form ya next time.
So ni kumaanisha, eh, hata mkitoka kwa hiyo klabu chances za ati wewe na yeye hamtaenda pamoja ziko 95%.
Kuna wenye unapatanga hata ana noma. In fact hata ana haja na huyo jamaa. Una get? Yani like hiyo day, okay, sisemi ana haja ati nini.
Na mbona kama hana haja
Yeye alikuwa anatafuta form ya next time. Yes, haezi enda na yeye maybe hiyo siku.
Hiyo siku.
Lakini next time akipigiwa ataenda.
nini?
Sasa wewe unaichukulia aje akishapatiana namba na wewe uko?
Ndo mimi nakuuliza nini inamfanya afikirie ati hata hiyo next time hautamuita?
Kitu cha kwanza ude kwanza mimi kitu cha kwanza maybe bo.
Okay, ni
Unaona? Hadi maybe kama nilikuwa na phone sijui mwambie bla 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 bla. Unaona? Anaweza ikatiza, unaelewa?
huwezi muita.
So vitu zenye nilikuwa nimeplan maybe kufanya na yeye hiyo hiyo usiku zinaweza backfire.
Huwezi. Sasa zita backfire aje? Na wewe umebuy pombe. Umebuy pombe nini amelewa alafu zianze kubackfire juu.
Okay, ama nifanye hivi. Okay, kimwanaume naweza fanya hivi. Okay, naweza elewa. Unaona?
Juu si manzi yangu na si dem yangu na si
Mm.
Mtu umeteka
nini. Naweza elewa nifanye hivi, naweza tu enda na yeye, malizana na yeye, then siku ingine.
Hiyo ni kujifanya umeelewa. Okay, napata
Eh,
lakini imekuuma
Okay, obviously utafeel vibaya. Obviously utafeel vibaya.
of course, of course.
unasikianga vibaya. So kitu inafanyikanga ni, I think mi kwangu kitu naweza do. Sasa tayari ushajua huu dem ni red flag, eh? Huu dem ni dem anaweza kuaibisha sababu anakuja naomba namba anapatiana ukiwa
ukiwa
Man,
hata ni heri hata uambie chali, ni heri hata mwambie patane kwa choo. Unaona? Ama mahali yuko. Hiyo inaoneshananga kuna vile anakuheshimu hata kama maybe okay, unajua hauwezi kataza dem, maybe yule chali hata anakaa fiti kukuliko, ama according to vile huu dem anaona yule chali.
Mm.
Sina kwanga hivyo. Unaweza enda na dem, yes umemuita, lakini ameona chali mwingine anakaa poa kukuliko, ama amemnice.
ama anaona ni kama kuna madoo.
Ama sometimes hata unapatanga wewe yani haumbambi,
Unaona?
Ama venye alikuwa ama expectations zake kwako hazija
ni form 2, ni form 2,
Amechomoka juu ya form.
ni form 2 zilikuwa zimemnice.
alikuwa na expect kutoka kwako haija nini.
So ameona msee mwingine mwenye anakaa fiti kukuliko. So sasa angetaka venye huo na tena
na ako na tupesa
Zako za huyo kuliko zako.
sasa na tena alafu sasa huo msee amemapproach. Saa zingine unapatanga before chali apate courage ya kukuja kuambia dem unaweza nipatia namba yako, ukiwa unajua kitu ya kwanza washafinyani hadi macho.
Hawezi kuja tu hivi
hawezi kuja out of nowhere.
Yani uchali ako na confidence huyu dem hawezi ninyima hii namba.
eh, eh,
Kulingana na vile wanaangaliana nini, so tayari dem nini yake ilienda kitambo.
mm,
Alafu sasa chali akajua huu dem hayuko idhaa yako. Vile huu nini behave.
Ni wana communicate na nini?
Wewe hapo hapo hivyo.
Unaweza pata hata akomeza hapo net. Eh? Kazi ni kuangaliana tu. Eh, wewe unapiga Kiswahili yako, Kiswahili yako, kumbe yeye dem akili yake yote iko.
Yana anaangalia nini?
So kitambo huyo chalia amuke akuje, eh? Ashafika mwisho, yani ati huyu dem si wa huyu chali.
ashamwisha mpaka ako na interest.
Unajua hata ukiwa kwa klabu huwezi judge useme huyu ni manzi ya huyu, hujui manzi ya nani ni nani.
Lakini na heshima ndogo msee.
Okay, unaweza muuliza.
Siwezi hata muuliza.
Hata mimi siwezi muuliza, naweza tu
Siwezi muuliza.
Na wewe unaweza muuliza.
Hata naweza jifanya sija notice.
mm.
Lakini atakaa kuangaliwa, ajue umejua.
Yaani utamwambia lakini ata umake sure amejua umeona.
Saa zingine but unajua kama tu binadamu wa kawaida hata anaweza notice umebadilika. Like kuna kitu tu imekuboa. Kuna vile anaonanga vile ulikuwa sasa
Yaani umeenda tu off.
Lakini ukiona dem akifanya kitu kama hiyo, kitu ya kwanza uone huyo dem ni kitu ya kwanza. Ukiona dem anapatia chali mwingine tuseme namba kwa club na mko na yeye, ni kumaanisha huyo dem venye anawa gauge that other guy anaona he is better than you, either through money ama class ama venye amevalia ama tu dem amenaisika tu na yeye, yaani tu dem anaona this other guy is better than this guy mwenye niko naye sahi.
kukuliko.
Juu kama akifanya hiyo analysis aone wewe wenye mko naye sahi, hiyo wewe uko better kuliko chali mwingine, hawezi shindania na yeye.
Maybe amepiga gym.
Hata hawezi mpatia namba.
So kuna kenye imependeza kwa hiyo chali yenyewe haoni kwako.
In fact kuna demu utaenda kuomba namba akuulize kwani huoni niko na chali?
Eh, basi. So ujue dem already ameona wewe you are the best guy mko na yeye.
Huoni niko na msee?
Sawa, wengine atawatambui.
Lakini sikia makosa ya mademu wanakuaga. Dem anaweza vile umesema, anaweza kuanalyze juu ya ile kitu uko nayo kwa meza saa hiyo, si ndio?
Obvious.
Inaweza kuwa aje, eh? Si wewe ni best yangu, umeniambia ni aje, umenisukumia taombao, eh? Enda piga sherehe, eh, tumekaa sana hatujaonana, umenisukumia taombao. Si ati nakuaga na pesa, eh? So hiyo taombao nimeenda nimeitisha matel, matel tau 10, tau 10 nimeweka mbo.
Mm.
So dem ameniona matel, eh? Wewe mwenye ulikuwa na yeye, eh? Si mnakunywa Gilbey's, wewe ni mtu wa concert kila weekend, ndio? Sijui uko na tu pesa tu, wewe unakunywaga kila weekend. Dem ameniona na motel leo, hata hajai niona tena. Amekuja amenitaka mimi juu ameniona niko na motel.
Imemteka. Hiyo pombe imemteka.
Lakini sasa si unaona target, okay, wewe ndio upige hii matel, target yako ilikuwa nini? The same same target. Kwa hivyo wewe ndio umewin. Dem ndiye anakuanga amechanganyikiwa sababu dem ajui, dem haezi jua ni nani ako na do.
Ni do uko na ama nini?
Eh, haezi.
Ama ni kuchachisha.
Dem haezi jua mimi mwenye na niko na Gilbey's, niko na do ama sina, na hata mwenye ako na Matela ako na do ama hana. Kwa hivyo dem yeye mwenyewe anatry kugambo
Eh, ni nani?
Anabahatisha.
according to vile anaangalia, sababu najua kila kitu ni kama saa hii useme aje ati madem mahali penye wana making mistake Ni sababu anapenda huyu chali, sababu huyu chali anakaa ni kama anakaa mzuri lakini ana roho mbaya.
Amejiestablish.
Unaget? So dem atajuaje una roho mbaya na huyu ana roho poa? So yeye anaangalia according to vile. Okay, kitu ya kwanza ndio maana unasikianga to some extent kunaambiangwa nini nini ndio umata sana. Like unaona vile unajibeba. Unaona mtu personality, mtu akikuangalia tu hivi, kitu ya kwanza yenye huona hiyo ndio hukujaji nayo, sababu siwezi jua roho yako vile inakaa.
Personality,
So kitu ya kwanza nitakuangalia vile umevaa, vile umejieka. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
approach.
Hiyo ndio approach ya kwanza, sababu sasa tukikuja kwa roho nahitaji miezi kadhaa ndio sasa nijue roho, unaona?
Roho hata si miezi, bro.
So unaona, na pia maybe kujua mtu ndani vile yeye yako tabia nini, unahitaji ukae na huyo mtu. Sasa kama ni demu anataka sasa ajue tabia zako, ajue nini, ushamsosi kabla ajue hizo tabia zote na nini na nini, sababu by the time anakuja kujua hizo tabia ni miezi 3 tayari, unaona. Na unajua tabia ni kitu mtu anaweza pretend, ni kitu anaweza jifanya, unaona.
Ni kitu naweza fake.
Naweza fake tu tabia.
Leo tukienda na mdemu naanza kumuonesha mimi nayo kwa tabia nina tabia poa, unaona, sababu naweza pretend hiyo time, lakini wacha after tumekaka tabia sasa after
Hata ameuma.
Unaanza kutoa, umechoka kupretend sasa.
umefika hadi mahali sasa umeanza kukua wewe, unaona. Sasa hapo ndipo anaanzanga kunotice huyu.
Unaweza kukuwa mreal.
So kitu ya kwanza tuseme kwa mtu tu yeyote anaweza kudanganya na vile anakaa, unaona look
Physical appearance.
vile tu amejiweka. Ndio maana unasikianga hata ukienda kutafuta kazi msee anakuambia we enda kama umeng'ara, enda kama umevaa fiti,
Hata kama alikuwa utaomba nguo.
sababu hata kama ni kuomba utaomba manguo siku ya kwanza, we enda tu kama, sababu mtu akikuangalia mara ya kwanza hivi ndio anaweza tell huyo msee, sababu unaweza kuwa una roho poa, lakini mtu anasema hata kama ana roho poa atakuanga anakaa hivi, unajua, unaona. Lakini sasa kuna mtu mwenye anaangalianga kitu ya kwanza amenice na wewe, alafu sasa akibonga na wewe ana notice, hai, okay, unakaa poa, umefanya nini poa, lakini vile unaongea, vile unakaa, vile unaongea na vile unakaa ni vitu mbili tofauti.
So in short tuseme madema wanaga type.
Sasa madem ni kuchanganyikiwa au changanyikiwa. Mimi naweza sema madem by the way si wao make mistake.
Kunalingana kulingana hiyo dem target yake ni gani, unaona?
Wewe jaribu kutafuta fate. Unaona?
Okay, kuna hawa madem open tu maform za wababas ama majamaa sababu ya do. Unaona? Wengine sababu ya stick, unaelewa? So kunalingana.
Lakini percentage ya wenye wanataka mtu sababu ya stick sahi, kwanza kwa society yenye tuko kidogo sana.
Ni chini sana.
Ni do.
Not unless akuwe ni dem na do yake.
That's why utapata hivi rings eh. Dem, eh? Si hadi juu ya look ama nini ama venye unakaa. Akiona ni mbaba, unapata na kwa bar na ako na msee kama wewe kijana, unaona? Wewe tuseme ni sawa, wewe una nini hiyo matel na nini sawa. Lakini anaelewa vijana wana nini na wana madoo.
Kuna shida.
So hata kama pale hivi mzae anakunywa Balozi ama anakunywa White Cap, amuombe namba, tamjenga tu, tamwai.
Hata madem. But unajua pia nao si mademu wote wa wababa. Kuna dem anapenda pesa lakini hataki sasa kwenda nao wazee. Sababu unajua pia nayo kwenda nao wazee pia nayo iko na gharama yake. Like unapatanga kama mi kuna dem alikuwa ananiambia, mi niko na kimzai hapo hivyo kinanipedanga.
Na alikuwa demu yako.
Ni best tu yangu. Sasa kuchoma. Ni best yangu. Sasa alikuwa ananipatia story ya vile huyu jamaa huyu mzee ako na do, ako na nini, lakini sasa yeye ananiambia but mimi kituoni bo ndiyo kitambi ya huo mzai. Like okay, huo mzai ni mkubwa. So huyu dem yes anataka hiyo pesa ila nice, lakini vile ule mzai anakaa alikuwa anasema huyu mzai ako na kitambi kubwa, alafu ako na kibode. Unajua kuna watu wako na kitambi lakini kitambi tu inakaa decent, eh. Unaona si mtu wa nini. Sasa huo dem alikuwa ananiambia ni mzai akikulalia na kitambi hivi unaweza kufa bana. So okay, yeye kwake anataka do lakini anasikia aibu. Unaona? Anaona huyu si nini yangu.
Si type yangu.
Huyu hadi okay, kuna mademu wapenda msee mwenyewe. Yes, uko na tudo lakini at least pia ukuwe decent. Like akienda na wewe kwa mademu mabishto wake hahaibiki.
Hafeel ni kama haoni ni kama watanibeba aje.
Hawa ni haya.
Wewe ushaiona dem hadi amekuja na nini? Dem amekuja na kisponyo hapo. Sponyo ako na gari ya maana, ako na nini, dem ako na tudogo twake, amelipwa keja fiti. Lakini haezi hata kuonesha nani anafanyanga hizo vitu. So inabidi mzae anakuja kwake usiku. Unaona?
Ngori.
So huwezi tembea na yeye mchana. Hauwezi kubali kwenda kulewa na yeye mahali kama alfakiri. So ukitaka kulewa na yeye ndio unamwambia
Mm.
Mwende Kilimani.
mwende huko mbali mahali hakuna mtu anakujua tena kwa maklabu sasa ya mabuda.
Mm.
Unaona, huko ndio utakuwa utafeel comfortable sababu ama demu wengi unapatanga, ndio maana unapata ama demu wengi, yes, amekaa na kibuda hapa, lakini akili yake iko kwa meza ya maboi.
Mhm.
Eh.
Na nikuuliza, umetaja dem akona anataka pesa lakini anasikia aibu. Na hawa madem kila siku tunaonaga story ati oh, sijui mademu walienda wapi wakakula sijui nini nini. Unataka kuniambia huyo dem akitolewa kwa hiyo nyumba akipelekwa na hao mabeshte wake hapo ameexplainiwa ati tunaenda kufanya hivi na hivi ndio tupewe do fulani?
Lakini si tunaona pesa ni hivyo. Okay, mimi kitu naweza sema tusiangalie tu mademu. Mi naweza sema tuigeneralize. Unaona pesa hadi kwa mwanaume ni vitu mingi sana watu wanafanya huku nje,
Mm.
Lakini unaona
lakini si kutaka kwao.
Najua do.
ukiingiza wanaume, mwanaume ni mtu unaweza ambia tufanye hivi tupate hii do, mwanaume atafikiria kwanza.
Wewe sema wewe, ati mwanaume atafikiria, kwani wewe ni wanaume wangapi anaambiwa tunaenda kufanya hii deal, na ujue hii deal unaweza toka kama umededi, unaweza kosa kutoka, na mwanaume bado anaamua kufanya nini?
Mm. Mchafu.
Okay, nimekuambia inalingananga na vile wewe. Kuna mtu hadi amechoka, kuna mtu ametafuta pesa na njia zote amechoka, anasema mimi as long as deal iko na pesa mimi nakufa nayo. Kwani apart from madem kunini, unataka kuniambia hata ama boy wenye wanafanya nini, wanapiga kama ushoga wanalipwa wao wote, si kila mtu anafanya for fun, ni do.
Wengi ni do. Mm.
Wengine wanafanya sababu ya pesa, wengine hata si ati ni juu anapenda, unaona, ni juu ya do. Kwa hivyo tukikuja, ukisikia mahali pesa imetajwa, ondoa kwanza dem, ondoa mwanaume, yani eka mtu yote, kama hadi mama mzazi, mama yako mzazi, saa zingine unapata ukimpatia do, hata kama alikuwa amejaa, unaona amechange nini.
Walai, walai tena.
So yeah, tukikuja ukisema ni story na do, imagine hiyo wanga ina involve kila mtu, hakuna mtu mwenye hawezi badilika. Okay, maybe kulingana na vile wewe umelelewa ama kulingana na mahali penye nini imekufikisha, penye mashida imekufikisha.
Mm.
Okay, kama mimi kuna according to mahali mashida zimenifikisha na according to my nini, yani inaitangwa aje, nini yangu ya kuzunguka, kuna kitu naweza sema hata kama ni pesa sitafanya, lakini kuna mtu mali zake zimemfikisha, anaweza unamwambiaga
Mm.
Anaweza fanya ile shit.
hadi unaenda kumpatia hiji, unamwambia kuna kabiashara kako hapo, lakini kachafu, anakuambia chafu nini, nataka hata hataki kusikia ni nini.
Eh.
Yaani huyo ni mtu anaweza fanya anything anything.
Si hata hao wasi wanafanyanga assassination, si ndio, si ati wanapenda kufanya, lakini yeye as long as tu umempatia do.
Anaangalia do.
Eh.
Sababu mwingine anajiuliza, unaona, mwingine unamwambia unataka afanye assassination, anajiuliza hao watu wenye natumwa kuua,
Mm.
Wajui.
so, wao wenyewe wako na pesa na wanisaidii, wacha niwaue.
Eh.
Unaona, so kuna mtu ni kama tu tukikuja kwa political, hizi story za kama vile nini
Mm.
Abduction.
deputy nini alikuwanga na impeachiwa, unapata kuna msee pale anasema mimi yes, mimi ni wa mlima, lakini hata nisipomuimpeach yeye ananisaidia aje?
The president.
Unaona?
Unaona, unasema wacha nichukue hiyo pesa bana, kama hiyo pesa inapeanwa mimi nataka do yeah, huyu ananisaidia aje?
Eh. Acha tu nichukue.
Okay, ni sawa, ni wa kwetu. Okay, hata nisipomuimpeach ananisaidia aje? Kuna watu wako hivyo, like kuna watu wanasemanga mimi ikikuja umewekelea pesa hapa na umewekelea decision hapa, najiuliza wewe kufanya nini?
Mm. As long as kuna pesa kwa meza.
Ni kama mtu akuja kwambie nataka nikupatie milioni 2 uache ubeshte na Ringstar.
Mhm.
Ama ukae tu maskini ukuwe ubeshte na Ringster. Utajiuliza Ringster ni wa maana gani kwangu?
Kuliko hii Eh,
Anani benefit aje? Unaona? So ukipiga hesabu zako utaona, he, we, mimi kwani una
eh.
Reke nyũmbũke na ici.
mimi ni pesa na
Lakini si unaona pale wewe sasa umefika point ya desperation.
Of course ndio maana nimekwambia kuna limit ya wewe kenye unapatiwa. Ndio maana unaona kwani si kuna watu wana sacrifice hadi wazazi.
Yeah, mpaka watoto.
Unataka kuniambia ni wazazi wanachukia? Huyo mtu ni kupiga, amepiga hesabu yake, ameona mimi zile mateso zenye nimeteseka, nateseka hadi bado hao wazazi wakiwa wapi? Wakiwa hapo na wanisaidii. Sasa nimeona mtu mwingine ananiambia nisaidie niondoe hao. So anaona wazazi si worth kuliko yeye. So kuna okay, but mi naweza sema ikifika hapo decision yako hiyo matter. Na saa zingine kuna watu wao make decision sababu ya kukuwa selfish. Unaget? Kama ikikuja ni kusacrifice watoto wako, kusacrifice wazazi, ama kufanya tu kitu weird sababu tu ya do, sababu unapatiwa tu do yoyote. Saa zingine ni kukuwa selfish, like wewe umejiangalia, umepiga hesabu yote, ukaondoa watu wengine wote kwa maisha yako, ukabaki peke yako.
Mm.
Unaona? So sasa ndio maana umeona yani hauna haja na mtu mwingine. Wewe unaona as long as wewe uko sawa, watu wengine they don't matter.
Wewe uko sawa. Wewe they don't matter kwa maisha kwa kitu yoyote.
Unaona? So hiyo to some extent naweza sema hiyo ni kukuwa selfish. Like wewe unajifikiria tu wewe mwenyewe, hauoni ni kama watu wengine wako na maisha, sababu hata huyo mzazi wako pia apart from kukuzaa ako na maisha pia.
Hiyo ni kukua sana.
Una get?
Na si ati anakataa kukusaidia ati ako na uwezo.
Sasa wewe unamsacrifice ndio wewe uishi poa, ni kama wewe unaona maisha yake. Una get? Sababu bona si wewe ujisacrifice wewe. Okay, by the way, ni heri mtu mwenye anauzaga nini figo.
Eh.
Sababu sasa hiyo umejisacrifice wewe mwenyewe.
Mm.
Umesacrifice nini yako, hakuna mtu mwingine umeaffect.
Ni wewe umejiaffect.
Ndio upate do. Kuliko wewe unaenda unachukua figo ya mtoto wako unauza. Sasa wewe ni kama unataka ku nini kuicreate, ni kama huyo mtu hii yeye ana maisha, ni kama wewe ndio uko na maisha ya maana, wewe ni wa maana kumliko. Wewe unafaa, wewe uko na nini ya kuishi, unafaa kuishi, lakini yeye hafai kuishi.
Mm. Eh,
Unaona? So wewe hata kama ni shingo utaenda ukate upate pesa ama ufanye kenye utafanya, wewe jifanyie kenye unataka, sacrifice yourself. Unaona? Lakini ukisacrifice mtu mwingine, hiyo ni kukuwa mselfish, sababu sasa una affect huyo mtu mwingine ndio wewe uishi poa. So wewe umeanza kuona ni kama wewe ndio wa maana kuliko watu wengine, wewe ndio una deserve maisha poa.
kuliko hao wengine wote.
Ni heri wengine wakufe, wewe ukae poa. Na the same same way utaona hata kwa gava, hiyo ndio kitu ina happen.
Mtu anaiba.
So mtu anapiga hesabu yake ye mwenyewe. Ni heri, yani mtu amechaguliwa kwa nini mzima, kaunti mzima, lakini anapiga hesabu anaona ni heri mimi nikuwe na bilioni 5 na wengine wakuwe hawana hata shilingi.
Hata unakuta pesa mpaka pesa hosi anachukua tu, yaani place
Anachukua, okay, ni heri watu wakufe, ni heri
Hajali.
eh, hata kukuwa kuna maambulance, hakuna dawa, lakini yeye mwenyewe tu
watu wakufe kwa hosi. Unaona, anapiga hesabu anaona ni heri watu wakufe, ajali ni watu wangapi watakufa kwa hosi, bora yeye ako sawa.
ako sawa.
Kwa hivyo ni kumaanisha huyo ni mtu mselfish, ni mtu anapiga tu hesabu yake. Yeye haoni wengine ni kama wanamatter kwa maisha, haoni worth ya watu wengine. So huyo mtu kama huyo, by the way, huoni mtu anaweza kuua, yani ukakuja mbele yake anaweza kuua yeye akae. Ni mtu ako ready kukumaliza yeye, borake aishi poa. So
Benefits ni side tu yake.
tukikuja kwa madem, mimi naweza sema saa zingine wanga tuna judge madem na nini na perspective ya wao wanapenda do.
Asha.
Hakuna, imagine hakuna mtu apendi do.
Kila mtu anapenda do, lakini ile extent.
Hakuna.
Hata wewe
Ah, ngoja. Sasa nikupe example. Yeah? Umetoka hapa nje, umepanda mat, ndio? Umekaanisha na dem. Juu tu umemsalimia, ati hii ni aje msupa. Anataka ulipe fare.
nataka ulipe.
Mm. Ama umsalimie kwa hoteli.
Hata hujamuuliza jina.
Okay, I think hiyo one, kuna shida ya mentality. Mademu asha feel okay, kama tu kawaida vile kwa society kuko.
Mm.
Dem ashachukua entitlement ya mwanaume ndiye anafaa wanafanya hizi vitu.
Kutake responsibility.
Ndio maana unaonanga dem hata kama ako na do akitaka kuja kwako anaitisha fare, lakini mnakuja kusikia vizuri nyiwo.
Okay.
Unaona?
Okay, ungesema hakuna msee apendi do, unaona?
Lakini wale
Kila kitu yenye iko ni difference ya venye unatafuta hiyo do. Na njia za kutafuta do sasa.
Sababu
Hizo ndio difference between sasa men and women.
Ni women.
na
nikuulize, sababu kama saa hii nikuulize kwa nini dem ana feeling ni kama maybe mkikulana umemtumia, like ana feel ni kama wewe umemtumia wakati mmesikia nyinyi wote vizuri, unaona?
Hapa
At the end of the day mlikuwa mnasikia vizuri nyinyi wote,
Mentality. Okay, mentality kutoka kitambo.
hata yeye ndiye alikuwa anamwona hata zaidi.
hata yeye hata ndiye anamon, wewe hata umuone yeye ndiye anamon, unaget?
Hiyo ni mentality kutoka kitambo.
Kwa hivyo ni kumaanisha okay, tukikuja ni story na nini, as long as huja force msee, hii inakuanga both benefit. Yeye amesikia poa na pia wewe umesikia poa, lakini madem wanakaanga position yenyewe wana feel ni kama wewe hata unafaa hadi kumlipa, sababu wewe ni kama wewe ndio ulikuwa unamtumia. So wewe ndio unafaa kumtumia fare, unafaa kumpatia fare after mmemaliza kunini, sababu ana feel ni kama yeye ndiye alikuwa amekuja kukusaidia, yeye hapo anasaidika.
Mi nataka unijibu hii swali moja.
Lakini kuna maboy hupewa pia.
Boy amewekwa. Sasa dem
Kuna boy maybe si kuwekwa. Tuseme maybe ametembea kwa demu. Unaona? Na akienda kwa hiyo demu, okay, demu ako na tumaisha.
Boy ametumiwa fare.
Demu ako na tumaisha. Unaelewa?
Boy ametumiwa fare.
Lakini boy akitoka anajengwa hiyo fare.
Kwa mademu ngapi out of 10%?
Okay, ni ria sana.
Ni kama ni very less.
In fact ni 0.00 something. Dem uende kwake, yani ati dem uende mmalizane, tuseme siku kuweka amekuweka.
Kwanza nakutumia hadi ya kuenda.
Sasa maybe useme wewe ni chali yake.
Ni kama
Ama ni dem anataka kukuweka.
Kama
Ni dem, okay,
sikia.
kama uko ni chali yake.
kitu ya kwanza anajua, unajua sisi tunatumianga hadi dem, unajua, si ati ni msoto.
Na hata umtumie.
Dem hata maybe anaishi keja expect kukuliko, lakini bado wewe ndio unamtumia fare, wewe bado ndio unamfinance.
Wewe uko bed sitter, yeye kwa one bedroom.
Basi sisi ni mambuzi.
Si hapana, ni society vile iko.
Taiga nikuulize. Eh? Umekatia dem. Dem ako job. Eh? Wewe uko job. Tuseme hata yeye analipwa do mingi, tuseme kama anapewa kama ka 50 hivi, wewe unapewa ka 30. Si umemkatia? Si alikuwa anaishi before umkatie? Si alikuwa analipa nyumba? Si alikuwa anakula? Mpendane. Yeah? Muamue kumove in. Yeah? Alafu ikifika ni kwa responsibilities. Tuseme wewe ni mwanaume utalipa nyumba, ndio? Utafanya shopping. Lakini anataka bado umpee ya nywele, ya makucha, na anataka umlipie fare ya kuenda hiyo job. Wewe uko na 30, yeye ako na 50. Yeah? Pesa yake ni yake, yako ni yenu.
Lakini tunaona hii yote ni mentality na society.
Mentality.
Okay, vile society pia imeweka hii story imekuwa. Sababu okay, apart from kukua ni mentality, ujue usipofanya hizo vitu pia utajidate, labda ujibake. Itabidi hapo utanyonga miaka mingi sana. Sababu mademu wenye wako huku nje
Unajua tena afadhali kununua maziwa badala ya kuweka ng'ombe.
wewe ni responsibility unahepa.
Hapana,
Lakini okay, nikuulize, kubuy na kutuma fare. Kubuy na kutuma fare, wewe una prefer nini?
unajua kutuma fare ni bado ni expense.
Lakini usiseme kutuma fare ni kubuy.
Ah, hiyo ni mode ya kununua.
Kati ya kubuy hapana, kuna kubuy, kuna mahali specific unajua inauzwa. Haya, kutuma fare ni msee specific, huyo ni msee huku nice. Sasa wewe umeamua umtumie fare akam.
Ah,
Haya, ujue kubuy ni cheap kuliko kutuma fare. Lakini sasa wewe nakuuliza una prefer nini?
Afadhali kununua.
Afadhali kutuma pia.
Afadhali kununua. Juu
Pia mimi
Yaani kutuma fare.
unaona hata hiyo fare, unaona
afadhali kuituma tu.
Yaani kutuma fare.
sikia, haya, dem anaishi Kasa, ndio?
Juu
Wewe unaishi Dhima. Yeah? Fare haiwezi pita chwani, si ndio? Unataka kuniambia unaweza tuma chwani, huyo dem akuje na hiyo chwani, unaweza mtumia chwani? Chwani.
Haizi kuja. Ukatuma chwani haizi kuja. Ukatuma chwani haizi kama.
Ah, mimi naweza kutumia hiyo chwani. Wala.
Ah, fare ni chwani.
Haizi kama. Haizi kama.
Wewe utatuma ngapi? Anaishi Kasa.
Lakini unajua pia mimi
Mimi nitatuma kama so mbili.
Kwa nini umeongeza? Si umenunua?
hiyo ni kumaanisha hivi. Hii ilikuwa for example.
Hapana.
Sasa hiyo ni kumaanisha hivi.
Ati tuseme kutoka hapa hadi kitu maybe Meru ni thao. So juu fare ni thao, wewe utamjenga thao nne.
Unajua
Nikuulize, hapana, hapana, hapana.
long distance gari zinasimamanga.
Okay, nikuulize. So wewe unataka kuniambia dem, okay, turudi tu hapo kwa Kasa. Dem anaishi Kasa. Wewe unaishi hapa mahali penyewe ni 20 bob. So wewe unaweza mpatia hadi 20.
Ah, cheki, sina
Nataka uniambie hivyo hivyo tu venye unafanya nini?
pia na yeye acha nikwambie, unajua pia sikiza, pia madem sikiza.
Utampatia 20. Okay, fair ni 20. Fair ni 20.
Kuna madem wanajielewa bro. Sawa. Kama vile kama
Tuko kwa huyo mwenye ajielewi, awachana hao wenye wanajielewa. Tuko kwa huyo mwenye anataka fare.
Maana ya fare ni nini?
huyo basi mwenye ajielewi, sawa, sasa sikiza.
Tunataka huyo mwenye anataka fare. Utampatia 20.
Pia huyo mwenye ajielewi, eh, unaweza ukimjenga hiyo mbao, bado ajielewi. No, atakuja tu. Unaelewa?
Ukimtumia mbao.
Oh, kwa hivyo tumekubaliana ukimtumia mbao hata kama.
Atakuja.
Okay, wewe unaweza tuma 20 bob.
Wega.
Eh, mtu akwambie, okay, unajua by the way, mademu wako realistic, eh?
Ai, ba. Eh.
Unamuulizanga, unamwambianga sukam over, anakwambia tuma fare. Unamuuliza kutoka hapo hadi hapa ni pesa ngapi? I think huko 20 bob. Lakini hiyo ni kumaanisha anataka kukwambia hana anything.
Haya, mimi naweza fanya hivi.
So utatuma hiyo 20 bob.
Kwani maana ya fare ni nini?
Ah, okay, sikiza. Naweza mjenga hiyo, naweza mjenga ikiwa chwani, sawa?
Maana ya fare ni nini?
Na yeye akurudi. Siwezi rusha. Juu sasa si ni, okay, ni mbao, sawa?
Umelipa ya kukuja na kwenda.
So amelipa hiyo mbao, ikabaki na tether.
So unaweza tuma 40 wewe.
So kubaki nayo tether, ah, si sio hivyo.
Okay.
Unajua kinde anaweza nunua njugu.
Ah, nataka uniambie aje. So, sasa
Kinde anaweza nunua njugu.
Haya, sikia.
Ili akifika mtaa akuwe na, unaelewa?
Haya, umeona hata usitume. Umeona badala ya kutuma hiyo mbao, kigari ndio mbao. Umemwambia chukua nduthi kama nitalipa.
Hapana. Kwani niko na haraka?
Amekataa. Kwa nini amekataa? Kwani hiyo pesa lazima iingie?
Sababu anataka hiyo do. Sababu anataka hiyo do yenye unatuma.
Kwani hiyo pesa lazima iingie pesa?
Eh, anataka hiyo do unatuma.
In fact mademu hawaitishangi vya ati juu hawana.
Eh.
Unaona?
Anatakanga isikae ni kama tu amekuja kwako hivyo na haja benefit na anything.
Kwani mkikulana asikii mzuri?
Ah, wewe uelewi, ni kama uelewi hii story. Hii story iko hivi, demu ako na doni sawa. Lakini hiyo yako kidogo hiyo chwani hiyo.
Ndio anataka.
Yaani ni kama before utolewe suruali, eh?
Yaani I think ni nature yao.
Unafaa kutoa saa ya sabuni, inaitangwa ya sabuni.
Eh.
Yaani unafaa at least hata wewe
Yaani suruali itokangi ovyo ovyo.
Kwani wewe uogi? Wewe uogi?
yeye ndiye amekuita ama ni wewe? Wewe ndiye umemuita ama ni yeye ndiye amekuita? Wewe unaoga sawa. Yeye ndiye amekuita ama wewe ndiye umekuita?
Ushaitwa na dem? Ah, wewe wacha.
Na sasa
Ushaitwa na dem?
Sijawahi.
Kwani ufanyangi kazi proper bro? Wewe hujaitwa na dem?
wewe unaendaga kwa mademu. Unajua mimi siendangi kwa mademu.
Si kuenda kwa dem.
Sasa ataniita saa ngapi?
Sio hivyo.
Wewe ni kama unaendaga kwa mademu sana ndio maana unaitwa.
Mimi hata nyumba silipi.
Sababu mimi ataniita na siendangi kwa mademu.
Mimi nyumba silipi siwezi ingia.
Okay, wewe unaitwa sababu wewe unaendaga kwa mademu.
Ah, sio hivyo.
Mimi unajua
Hauelewi kuitwa nini?
Wewe ushaitwa.
Okay, kuitwa ni okay, anaweza kwambia ni aje Jack, ni aje Ringsa. Eh, mimi na feel manze, nadai hii stuff, unaelewa?
Sasa si atakwambia nikuje, uko home nikuje.
Toko kwa ukehorerwo thimu.
sasa hiyo ni common.
Hiyo
Wewe unasema kuitwa. Wewe mwenyewe ndio umeenda.
Ah, ni mimi mnaelewa vibaya bana. Mimi sikuwa namaanisha hivyo. Sikuwa namaanisha ati kuitwa tunaenda kwake.
Lakini unaona demu mwenyewe anakuuliza ama nikuje, akuitishangi pia.
Huyo ni very hard.
Eh, nini?
Kuna wenye watakuitisha, okay, kuna wenye watakuitisha lakini
Kuna mwenye wewe.
Labda mkuwe mmezoeana ama akuwe kabisa hana, completely hana, sababu kitu ya kwanza anajua yeye ndiye yeye ndiye
yeah.
In fact hadi kuna mademu wengine, eh?
hata labda huko anga kwa hiyo form.
Yeye mwenyewe anakuja tu kwako, sawa? Kukuja amekuja na fare yake. After kufanya hizo zote na nini?
Ana expect
Kijana anakuja anabuy hadi food.
wewe anabai kwa nyumba yako.
Eh.
Na wewe ukifanya nini?
Dem.
Eh?
Wewe ukifanya
Wewe hujaona kitu kama hiyo?
Okay,
wewe umekaa tu hivyo umevaa.
Iko lakini ni ile ni
kuna by the way wanafanya
Okay, labda demu yako.
0.05%
Okay, Tiger ni kama anaenda kwa wewe unaenda kwa unajua unaona dem. Dem ndio afike mahali anaweza kufanyia hadi shopping. Sasa yule ni dem anajua. Okay, wewe kuna mahali amekuweka.
na ana expect mtaoana.
Kuna mahali amekuweka. Kuna kitu okay, anataka kuprove yeye ni wife material.
Ni wife material.
Sasa ni vitu kama hizo anadu. Lakini dem tu mna sociala tu anakuja ati anakuletea shopping, anakuja anakubaia. Anashaka bora nikufanyie hivyo.
Mbona?
Ukiona dem anakuletea mpaka shopping, mpaka sometimes anakutumia pesa kama umekaa vibaya. Hiyo ni kumaanisha hiyo dem anataka mkue either anataka
Uko serious?
Okay.
mkue serious ama anataka kuonesha she can become a supportive girlfriend yenye inaweza lead hata kwa marriage.
Bas. Anataka kuonesha,
Yaani anataka kuonesha mnafaa. Yaani hiyo ni dem anataka mkue na long time relationship.
anataka kuonesha yeye pia ako responsible.
I think sisi tunachukulianga mambo vibaya, bro.
Ama ukiwa tu ni best yako dem, best yako yaani wewe mnasaidiananga tu hata
Ama akue basi, ama akue sasa
Hakuna beste.
wewe kunayo, kunao.
Beste aje na mnakulana.
Kunao
Kunao.
Mnakulana ati juu ni beste yako unampigia unamwambia, beste huyo sasa ni beste.
In fact unaona dem, unaona best lakini mnakulana.
kuna watu wana
Huo ni dem mwenyewe. Akikwambia nisaidie punch nitakurudishia, atarudisha.
na hata unaweza mwambia kutumie.
Sababu ni kukopa, amekopa. Hiyo ni kukopa. Sasa ukiwahi jua, ukitaka kujua dem anakuanga amekuweka wapi. Dem anaweza kukopa na arudishe. Yeah, hataki kukukosea. Nilikwambia unikopeshe, umenikopesha, nimekurudishia. Na mnakulananga. Ujue sasa huyo anajua kuna ile boundary ya hataki mzoeane. Lakini hao wengine anakuitishanga, lakini yeye atarudisha. Atasema oh, mimi siwezi lipa mwanaume. Ukisikia dem anakuambia yeye hawezi lipa boy pesa, yeye mahali amekuweka ni kama unamkulanga na yeye pia anakukula.
So ni tit for tat.
Ndiagorie. Lakini sasa kuna mwenye anajua mimi hata kama tunakulananga ni ya ubeshte. Nikikwambia nipate nitumie punch nitarudisha, atarudisha. Na atarudisha bila ku make two excuses, kwanza kukuuliza ama nisilipe. Unajua kuna mtu anakukopanga alafu
Asilipe aje na alikopa.
kuna mtu anakukopanga alafu akitaka kukulipa anaanza kukuuliza ama nisilipe ndio asikie vitu utasema. Lakini kuna mtu hataki hiyo mzoeano, anajua ni kukopa nilikopa na nilisema nitalipa. So atalipa.
Na hata chali hata unaweza mkopa na akukopesha.
Na hata wewe unaweza mkopa. Unaona? Na hata by the way, unaona dem tu mnakulananga tu hivyo hivyo na alafu unamtumia kakitu. Alafu anajua nende agorie. Like nimekutumia huwezi nirudishia sababu tunakulananga.
Nemu munya.
Na nikikuleta
Huo hata ukamkopa hawezi kutumia, juu anajuanga hautarudisha.
Haezi.
Unaona? Anajuanga sasa wewe mahali mko, wewe akipata tu nini yako anakukula. Na ukipata yake
Unajua hiyo demo anaweza fanya hivi eh. Maybe unamuitisha punch. Unajua atafanya nini? Atakwambia mimi sina punch lakini sitaki kukuopesha, acha tu nikurushie 200 kwa hapa. Unaona?
nikupee
Unaona? Juu demu mwenyewe yani wewe unaelewa mademu wako kuna mtu yeye vile anakaa.
So ndo maana nimekwambia usiseme ati hakuna mabeshte, mnaweza kuwa mnakulana. Kuna beshte mnaweza kuwa mnakula. In fact hata labda unajua hata mtu wake. Na okay, kama hizo sana sana zina happeningi, unapata maybe ni situation ilifanya mkakulana. Maybe mlikuwa
situation gani?
Unaweza kula mtu
Situation gani?
kuna situation mingi sana zilifanya watu wakulane.
unajua mtu wake. Unaweza kula mtu unajua mtu wake.
Hakuna. Wewe
Hai, so unaweza kula mtu wangu.
Sijasema wewe. Richi huwezi. Haijai happen.
Hiyo ni kitu imehappen.
Like unajua dema kona chali na hata unajua chali yake.
Unajua kuna chali lakini
sasa kama unajua chali yake si ni kumaanisha hata chali yake anakujua.
So
Sasa sasa si umegongeana
Si ndio? Kwani kugongeana ni nini?
na huyo chali hata nikuulize. Si unakula ukisema ni beshte yako na unajua chali na umemkula.
Sikia.
Huyo chali akule manzi yako.
Kuna tofauti, kuna kitu nataka unielewe. Sijasema nakula dem ya beshte yangu.
Si nakuelewa.
Nimesema nakula dem najua chali yake. Kwa hivyo huo chali yake si beshte yangu.
si ati mnajua hata si ati ni
Unasikia
Sikia, dem ndiye tunajuana, lakini chali
mnajuana tu kidogo, hata maybe mnapatana kwa barabara nini.
unasikia hujanielewa.
najua huo chali, lakini huo chali si beshte yangu. Dem ndio beshte yangu.
Hujanielewa. Unasikia swali nimekuuliza kwanza. Huyu chali kumaanisha pia wewe anakujua.
Ananijua.
Sasa nimkaachie hapo. Sijasema ati nyinyi ni mabeshte. Lakini chali anakujua.
Ananijua.
Haya, huyu chali it happen akugongee. Utasikia aje?
Si in the same same way. Kwani si watu wanagongeana huku nje? Kwani watu wenye wanagongeana huku nje unataka kusema mademu wote wanagongwa ati wanakuanga amekwambia sina nini ati niko single?
Ati wako single. Ati wako single.
Ni wengi sana hata anakuja ni kwani ni mademu wangapi unaweza kulala na yeye na akwambie mimi niko na chali by the way.
Ni wengi wewe.
Mimi niko na chali. So na akuoneshe huyu ndiye chali yangu. So ni kumaanisha wewe chali unamjua.
Hata maybe anamposti kwa status.
We ushamjua, lakini sasa chali si best yako, huyu dem ndiye best yako. Kwa hivyo wewe utaheshimu relationship yake, lakini wewe kenye mmefanya hiyo ni between yeye na wewe, lakini utaheshimu relationship yao. So hata siku moja mkawahi patana na yeye na huo chali yake, Wewe ni beshte.
Utamwangalia hivi macho.
Hata mtasalimiana, hey, mambo poa nini, nyinyi ni mabeshte. Unajua? Na wewe unajua huu ni chali yake, so you respect nini, sababu hata wewe si kutaka ulikuwa unataka huyo demu.
Ilikuwa tu ni kumunyana.
Unaona? So ndio maana nimekwambia sasa hapo hapo ndipo unasikianga ni reasons mingi sana kama e.g.
Tuseme.
Okay, umeniuliza ati ni reason kama gani naweza fanya mkulane na msee na unajua kuna nini. Kuna dem anaweza kuwa ni beshte yako hata mjaifanya kitu na yeye. Ni beshte yako tu na unajua kuna chali na nini, siku moja akosane na chali yake, wapigane, afukuzwe na chali yake ambiwe we toka enda. Una get? Atoke akuje kwako. Sio ni beshte yake. Akuje kwako akwambie kio kichali yangu manze kimenipiga, sijui mimi hata nasikia nilewe tu kwanza niko na stress sijui nini. Mwende mlewe, akwambie leo hata nakupatia. Huo msenge kwanza wacha aende. Kuna madema kwa hivyo. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Like hiyo ni lakini si situation.
Lakini tunaona ashafukuzwa.
Hapo atarudiana tu.
Hapo ndipo nimesema kuna reason.
Ashafukuzwa already.
Sasa yeye hata ameamua kukupatia sababu ya kujam.
Ama alishika chali yake na demu mwingine.
Ama alishika hata yeye akasema hata mimi naenda kupatia yule jamaa beshte yangu. Kwani iko nini? Ah, okay, anaweza fanya kujilipishia, anaweza fanya sababu ya reason nyingine, anaweza fanya sababu ya ulevi, ulevi ilimuonesha hata huyu bestie bestie wacha nimuonjeshe. Una get? So hizo zote ni reasons zenyewe zinaweza fanya ukule msi unajua kabisa kabisa pia yeye ako na msi.
Kuongeane.
Hiyo in fact hiyo ndio kugongeana. Kwani kugongeana ni nini? Ni kumaanisha najua uko na mtu lakini bado nagonga. Sio ndio kugongeana?
Na pia mimi mwenye nimeletewa najua wewe mwenye kuniletea kona mtu.
Sababu ukikula dem ako single umegongea nani?
Hakuna.
Hiyo hakuna kugongeana sababu huyo alikuwa single. Kwa hivyo maana ya kugongeana ni nini? Ni umegonga msi, unajua ako na msi. Kwa hivyo umegongea huyo msi.
So kama hujui
Kama hujui hujagongana, hujagongeana.
Na hawa si hii inaitwa aje? Kama hiyo ndio kuongeana. Na hawa tuseme tumeenda klabu, nimechukua dem. Ndio. Yani tume spot dem kwa klabu. Mimi nimemuona alafu wewe umemuona. Wewe amekunice amenice. Ndio. Wewe umefika mbele yako. Nimekuachia. Lakini ndani bado ule dem ai bado ananisumbua. Eh? Si umegonga? Yeah? The following day nimeenda nimchukue. Bado ni mgo.
Ngombe.
hiyo hujagongeana.
Alafu niachie Richi.
Hiyo hujagongeana.
Hiyo ni kugongeana bado. Sababu kitu ya kwanza unasikia huyu dem mwenye alimpata wa kwanza, huo ndiye ako in place, eh? Huo ndiye ako na yeye. So wewe ukienda kumgonga, si unajua kabisa mimi ndio nilikuwa na yeye.
Hiyo sio kuongea, hiyo sio
Lakini si ati demu yako,
Hiyo si manzi
kugongeana.
si
yako, si
Hiyo sio kugongeana Disa.
demu yako, si mlipatana tu
umemteka.
Okay, nikuulize.
ukamteka.
Wewe huwezi ambia beshte yako ni kuongea kile kidemu kenye mlikuwa nayo nakio day fulani.
Si of course utamuona.
Okay.
Ni demu yake.
Si dem yako.
Mi
Okay, so nikuulize maana yote ya kugongeana.
Hiyo ni kuongea. Lakini
Si unaona? Ni kugongeana sababu sikia, mimi nilienda nikakatia huyu demu.
in reality si kugongeana.
Sikia, wewe ulikuwa unamtaka.
Si ndio?
juu si demu yako.
Sikia, lakini sikia bado. Wewe ulikuwa unamtaka. Sawa? Lakini mimi nikaenda nikamwahi mbele yako. So the moment nimemwahi mbele yako ni kumaanisha nilikwenda mbele.
Ah, si ati umenishinda, nimekuachia juu wewe ni Morio, nimekuachia.
So si nyinyi basi, nyinyi wote wawili mnagongeana.
Nimekuachia.
Mnagongeana nyinyi wote wawili. Sababu wewe ulinigongea juu mimi ndio nilikuwa nataka, lakini juu sasa wewe uligonga mbele yangu, hata mimi nagonga. So tunagongeana.
Hapo mimi sioni jina kuongeana ikiingia hapo.
I think it's the same same nini.
Juu sababu si wa mtu yeyote. Ako neutral, si ndio?
Juu hata mimi naona juu hiyo mambo ya I think inakujaga kwa ile watu wako kwa relationship.
Si mtu wa mtu yeyote.
If you're in a relationship, maybe mtu ni bibi yako, maybe ni girlfriend yako, sasa achukuliwe na mtu mwingine sasa hiyo.
Ama kama unajua msee wa mtu.
Sasa girlfriend, siku hizi kuna girlfriend kweli?
Wako.
Yes.
Kwani maana ya girlfriend ni nini? Wewe unajua maana ya girlfriend?
Sikatai lakini
Okay, maana ya girlfriend.
sikatai maana
Sema kwanza maana ya girlfriend. Wacha kujina kutuambia ukatai. Tuambie maana ya girlfriend ni nini?
Let us know.
si ni mtu mnakulana.
Ah, sikia hii.
Bana,
Hii nogwe.
Girlfriend.
Sasa umeanza ujinga vizuri.
Ai, MP tuambie girlfriend ni nini?
girlfriend ni mtu mwenye you are dating, you are in a serious relationship na yeye, mna date na maybe mko na plans, eh?
Na huyo si fiance na fiance.
Ah.
Difference ya girlfriend na fiance.
Ah, hiyo ni jina tu tofauti.
Hiyo ni jina tofauti tu. Hiyo ni majina.
Girlfriend ni mtu mwenye saa mmepatana na dem, unataka kuwa serious na yeye, hata even when you're having sex, sasa mna have tu afu muachane saa hiyo.
Hiyo ni kama chali na nini.
Ni kitu mna have for a very long time na mko connected somehow na mna date na mko serious.
Girl, hiyo ni jina girlfriend.
Na mko serious.
Yaani ni vile tu si bibi.
Na si bibi hujamfanyia kwa officially a wife. Yes, sasa utaenda kufanya useme umempelekea dowry ama marriage, sasa atakuwa wife. Sasa before mfike hapo kwa kuwa ati mmeenda kwa wazazi wake mmefanya dowry na nini, hiyo sasa ndio mko ni girlfriend yako, hiyo time mna courtship.
In fact unapatanga girlfriend, nini kubwa ya girlfriend ni eti girlfriend hata kama mnaishi na yeye unaweza pata girlfriend maybe anaweza kuwa mnaishi na yeye lakini bado ako na kwake. Una get? Lakini sasa bibi kwake ni kwako.
Lakini girlfriend.
Girlfriend. Na kama uko na best dem, utamuita aje na
Girlfriend inamaanisha hivyo kweli?
Ah,
kizungu?
Ah, sasa sikia ati kama uko na
Best dem.
ati beste?
dem
Dem.
Unaweza muita aje?
Unaweza muita aje na
ni girlfriend.
See,
Okay, ni girlfriend tu lakini sasa
yeah, you're not amuko sexually nini?
Hiyo ndo anajaribu kufigure out.
okay, huyo ni friend.
You're not involved sexually in any way.
Huyo ni friend. Una get? Huyo ni friend lakini ni girl.
lakini ni girl.
Ni kama tu vile kuna boyfriend.
Sasa mimi naweza kuita boyfriend ama
Anaweza kupiga mtu.
sasa unaona?
Unaona eh? Okay, ni best yako lakini ni friend, ni girl.
Wewe ni friend. Ni dem. Sasa ni best tu yako. Ni best tu yako, ni venye tu ni
Ni best lakini ni I think hiyo ndio Paul.
Cheki ati yule unajua yule dem beshte yangu.
Yeah?
Nasema yule dem best yangu.
Ndio. Si the same same way na kusema.
Kama ule chali best yangu.
Ah, unaongea kizungu.
Okay, sasa hapo ndipo okay, hapo sasa ndipo Timo, kwa hiyo nini statement ya Timo inaingilia ya tofauti ya fiancé na girlfriend.
Unaongea kizungu. Eh?
So mimi naweza sema okay, mtu mna date na nini tunaweza sema ni fiancé. Lakini girlfriend sasa ni rafiki yako.
Dem.
Ni vile tu sasa kwa society si ndivyo, kwa society yetu ni vile tunachukulia girlfriend anafaa kukuwa demu yako, lakini girlfriend ni
Jamaa huyu ana guess.
But
rafiki yako msichana.
Dem.
hapana, but I think hata hebu tuangalie, I think mpaka kwa dictionary I think ni somebody who you are, a girl who you are sexually involved with. Ama hata tuangalie tu sasa.
Okay, na rafiki yako msichana.
Eh.
Hiyo ni beshte.
Unaongea kizungu.
Hiyo ni a friend.
Okay, na kizungu, ongea kizungu.
Hiyo ni friend.
Una explain na kizungu.
Ongea muite na kizungu.
Na kizungu.
Eh?
Na kizungu. That girl is my friend.
Who is she? Who is she?
She is my friend.
Okay, sasa muite na nini moja.
Ah, huwezi sema hivi ati unakuta lakini sasa ukiuliza kama chali tuseme wewe si ni best yangu.
Ah, si unamuita na majina zake kama anaitwa.
Ah, sasa wewe ni best yangu, si ndio?
Ah, sasa ukienda kuongea kwa watu utaanza kuambia that girl is
Sasa niite na kizungu. Ah, wewe si sasa
Kizungu kwa mwanaume unaweza sema is my
my friend.
Simba hata
buddy.
No, unaweza sema ni aje kama huyo demu anaitwa Ringster.
bado.
Unaweza sema si for example
Wewe wacha ujinga eh.
Basi
jina.
Wewe patiana na ID ya
acha niwasomee.
Ni jina tu.
msichana, wacha ujinga.
Acha niwasomee.
Sawa, unaweza semaje?
Acha niwasomee meaning.
Unaweza semaje?
Ehe. Ndio
Sawa.
Meaning ya girlfriend.
tusome kwanza.
A girlfriend typically refers to a female friend or a woman with whom someone has a romantic or sexual relationship.
Unaona imepeana nini zote mbili. Si umeona
It can also refer to a woman who is a partner in a committed relationship but not married.
Hapa.
Si unaona
Committed
So kama
imepeana zote mbili.
relationship but not married.
hamuna hii maneno ya nini ni huwezi ufai kuita mtu.
Ah, hujasoma.
And a friend with a girl, a friend with a girl anafaa kuitwa nani?
Ah, soma first sentence. First sentence.
Inasema bado inasema imesema refers to a female friend or a woman with whom someone has a
Unasikia?
Ah, yeah, a female
romantic or sexual
Kwa
friend.
relationship.
hivyo both ziko sawa.
A female friend.
So ukienda sasa but according nje ukienda kuintroduce dem kuja sasa tuseme umekuja hapa na dem uanze kutuambia this is my
So kama wewe kama huyu
Tuambie ni kumaanisha wewe ni demu yako.
girlfriend, tutaichukulia aje? Tutachukua mna date.
But sasa unaona hiyo ni according to our society.
Sasa hata huyo dem hata tuseme huo dem, tuseme huo dem.
Eh.
ama kama wewe tuseme hivi
Ah,
Okay, ni vile sasa sisi ni Waafrika.
eh. Ah, sikiza, tuseme hivi, huyu bibi yake ni best yangu, ni rafiki yangu.
Tunaweza kusema
Sasa imagine wewe umeintroduce and this is my girlfriend.
So unaweza sema naweza patana na yeye na nianze kushow hivi, this is my girlfriend.
Ah, yeah,
okay, I think isipokuwa I think sisi ni ushamba tuko nayo sababu badala ya kuweka girl unafaa kusema this is my friend.
Yeah.
This is my friend.
This is
Ondoa girl hapo. Sema this is my friend.
Lakini si inamaanisha hivyo.
Inamaanisha hivyo lakini huku
a female friend, girlfriend.
Yeah.
nje kuna
Sasa wewe ukiweka girl unaharibu.
Venye tu umesema sisi mafala.
kuna meaning ya pale, kuna meaning ya pale kwa kitabu, lakini
Unaona? Sisi mafala. Tukubali tu, basi tukubali, tukubali.
Hii kitu ilikuja na meli bwana.
imagine dem hata kama ni msichana, tuseme ni msichana anajua wewe ni best yake, nyinyi ni mabesti. Alafu akuje sasa hapa tuseme umekuja na dem na ni best yako.
Na hapa kuna machali. Umuintroduce this is my girlfriend, hata anaweza leta shida aseme we, hapa we hapa juu wataka kumharibia
Akwambia wewe demu ya nani?
Ai, lakini kwa Kikuyu nasikia wasi wakisema ni aje?
pake. Lakini ukisema
We, mutumia wau, mutumia uria.
wati
Wa timu kile murata wakwa.
One wife. One
Unaona?
ni murata.
wife yako.
Tufikire mutumia wa timu kile murata wakwa.
Yeah, sio a friend.
Murata ni friend.
Sasa the same same way unaweza sema bibi ya Timo ni
Na kizungu.
She is my friend.
Na kizungu.
Timothy's wife is my friend.
yeah. Wasikia, not my girlfriend. Wacha ujinga. Wewe unataka
Ama basi tumia jina ya Timothy's female is my friend.
Ah, wacha ujinga.
Timothy's wife.
Wewe umecorrupt. Yako ya nini?
Timothy's wife is my friend.
I think
So hapo kwa girlfriend tukubaliane hapo ni msee wewe una nini?
na BFF.
Na date.
Una date.
Unakulanga.
Best friends forever.
BFF ni bestie bestie.
Hiyo.
So I think tunafaa kuwaita hivyo basi.
Ah, lakini wengine
Basi unaweza muita baby.
BFF.
si best friend forever.
Si best friend.
Si best friend sasa forever.
Wengine ni rafiki tu.
Nini ni mabest tu.
Kuna tofauti ya friend na friend forever.
Kujuana, na kujuana.
Na best kuna friend,
Best
Hata hakuna kitu kama friend forever.
best friend.
Now. Sina depend na vile wewe unaichukulia.
Ni kubahatisha tu.
Sasa si hivyo ndio, sivyo hivyo.
Ndio. Juu sasa hadi huyo msee mwenye unasema ni nini?
Unaweza bado kosana. Best friend forever.
Best friend forever.
Lakini
Mnaweza fikisha miaka 90 mkosane.
Lakini sasa wewe ulikuwa unataka aje? Unajua hiyo ndio inamata.
unaona hata siku hizi.
Si vile kutaenda, ni vile kwa saa hii.
Okay, hii lugha ya kizungu ni corrupt.
Sikia. Sababu unajua Richi, okay, tunaongeanga na kwa saa hii.
Si ndio?
Kwa nini nikuulize aje? Wewe sababu naita bibi yako wife. Eh? Kwani nani amekwambia ataishi kukuwa bibi yako milele? So ni vile according to saa hii vile kuko na vile wewe unataka.
Na mothe na wewe siria. Mothe wewe siria pia.
Unaona?
I think tu kitu yenye mtu anafaa kusema ni forever ni your dad, mom ama watoto. Au unaweza sema this is my mom forever. Juu haiwezi kuwa change.
Lakini unajua
Lakini hiyo forever mbona iweke hapo na watu wanajua already.
This is my dad forever ama these are my children forever.
iko nini,
Unaona?
Kusisitiza
iko correct, lakini ni vile siku hizi hii enzi tuko, hii ya 21st kila kitu tumeharibu.
iko corrupted.
Sahii unapata mademu, mademu wamepatana hata hawajai onana, wamepatana TikTok, wame inboxiana, wameingiana wiki mbili, wiki ya tatu wanasema tupatane TRM tukule kapiza nini nini.
Nginya lugha. Hadi lugha. Wiki ya nne mimba.
Si ni mademu wawili.
Ni mademu.
No.
Unataka mademu waekane mimba.
Alafu wakishapatana, wakisha sasa rudi, kila mtu arudi, tuseme mmoja ni wa Nairobi, mwingine ni wa Kisumu, si wamerudi kila mtu kwao, wanaanza kuitana BFF.
Eh.
Hata hawajajuana mwezi.
Lakini mademu, unajua kwa mademu wanakaanga ni kama taiputaje, like kwa mademu, kwa mabeshte wanaonanga ni kama hawataiko sana, na ndio hata hauko sana haraka sana. Si unaona mademu kuitana hata babe inakaa tu kawaida tu, na si ati hata ni mademu wanakulana.
Si hata wakisalimiana unaona wanapikiana, na si ati wanakulana.
Lakini wewe jaribu na hii,
Lakini mademu wanakaa like
utapigwa hadi na watu. Wacha kukuwe na watu tu muende kuhug nayo na nani, watu wengine wataingilia.
Hapo
mademu ni kama venye tu unaweza fuga nini? Pusi kijani. Sio pusi.
unasikia kila kitu iko corrupted.
Sio pusi, nimesema pusi.
Sema pozi tena unaharibu.
Hiyo umeharibu.
Wewe sema nyau
Siku hizi hata unaweza hata ukienda home useme madhe, hebu nipe hiyo jembe nataka kuenda kulima huko.
Lakini si ni ukweli.
umeharibu.
Umeharibu. Na si ati ni mbaya.
Okay, so nyingine nikumuulize, okay, ina relate na hiyo lakini ni maybe different.
Ala,
Sasa hivi venye tuseme saa kama si vijana, si sasa hivi ndio ile prime watu wanaoana nini nini nini. Ukakuwa unaweza prefer dem. Tuseme uko na do, wewe umejipanga tu kama kijana. Unaweza prefer, unaweza sasa venye wazazi wetu walikuwa the traditional way. Unaweza prefer kuwe na uoe dem mwenye ako na job, anaenda anafanya job, wewe unaenda job yako, yeye anaenda job yake, alafu mnapatana jioni kwa nyumba. Maybe mko na house girl nini ama house manager. Ama unaweza prefer sasa uko na do, si ati unaweza maintain, unaweza take care of your children, unaweza take care of your wife na needs zake. Ama unaweza prefer dem mwenye anakaa kwa nyumba, akulelee watoto, akupikiange. Yaani huyu dem anakaa kwa nyumba.
Idol.
Akwe
Si ati
Kama idol.
housewife.
idle, si ati idle, si ni yeye anafanya kila kitu kwa nyumba.
Housewife.
Ni kama yeye ni housewife. Yeye akuzalie watoi, awalee vizuri, awapikie, aoshange nyumba. Yaani zile vitu zingefanywa na huyu dem employee kama house girl, yeye ndiye anafanya.
Moto.
Na akulelee watoto na nini, juu uko na do. Ama unaweza prefer hata kama uko na do, mwajiri mtu hata afadhali mwekee job. Akuwe tu hayuko kwa nyumba.
Afadhali asikae kwa nyumba.
Kwa nini? Reason?
Atakuwa burden.
Si uko na do, sasa una do, uko na do.
Burden aje? Na uko na do.
Hata kama acha nikwambie mwanaume, eh? Yes, unaweza kuwa nayo, eh? Lakini kuna point inafikanga, yes ni bibi yako. Lakini kuna point anakuitishanga do, hata wewe unaona anakunaga.
But unajua, do you know hata hiyo kazi yenye umemwekea bado si ati unamwekeanga ndio asikuitishange pesa. Bado atakuwa anakuitisha.
Bado atakuitisha.
Atakuwa anakuitisha, na ndio maana nakwambia afadhali hata kuitisha mara mingi kushinda vile anakuitisha.
Okay, mimi kwangu
But unaona, bado unaona hiyo nini, hiyo pesa anakuitisha bado mngelipa house girl.
mimi kwangu naweza sema akwe anafanya kazi, lakini reason kubwa sana yake kufanya kazi hata si pesa, si agenerate pesa, ndio ye mwenyewe agenerate akili.
Afadhali hayo
One, kitu ya kwanza, bibi akishinda kwa nyumba kama ako the same same place kila time anashindanga akifikiria labda maybe wewe uko na mademu, una cheat, unafanya so, ndio maana unapatanga
Hiyo naweza kubali. Hiyo ni kweli.
mkashinda hata kwa nyumba na demu yako the whole day, by the time inafika jioni mnakwanga mmekosana mara mingi sana. Unaona, sababu akili yenu iko tu pale pale.
kibao sana.
Haya, the same same way na wife, eh? The moment anashida kwa hao, ukikuja jioni utakuanga unapata hadi amenuna na hujui kwa nini amenuna. Unaona, maybe ni vile mind yake ilimwambia hiki kimtu hadi saa hiki kwa wapi, hiki kimtu, lakini unaona akiwa kwa job zake ana hiyo shughuli, sababu amepatana na watu huku nje, amefanya nini, hana time ya kufikiria hizo vitu.
Hana time ya kufikiria ufala.
Haya, kitu ya pili, bibi yako akikuwa mtu outgoing, like ako huku hivi nje, ako na job yake anafanya, kitu ya kwanza anaingianga kwa competition ya kukaa vizuri, anataka kukaa poa kama mademu wengine, anaona huku nje watu wanakaa fiti manzi.
Makucha,
So hata wewe mwenyewe utakuwa unatamani udemu yako, sababu design anajieka, sababu akikaa kwa nyumba haoni mademu wengine wanadunga fiti, haoni nini. Ndio maana unaenda kwa nyumba wapata amevaa nini, amevaa ufala, eh?
Kamisi kamisi.
baika,
Anavaa ufala, hata huwezi muangalia mara mbili, ashaanza kuvaa baika, anavaa hadi kamisi, vitu zilipitwa na wakati. Lakini dem akiwa huko hivyo nje, hadi wewe saa zingine unaenda kupita hivyo unashindwa, huyu ni yule mama, yaani design amevaa sababu nini namkimbiza competition huku nje, vile anaona mademu wengine wanakaa ndio anataka kukaa.
unamtamani. Unafeel tu kumkatia tena. Umgari yani
So utapata every day ukimwangalia unaona huyu msee, huyu dem pia ni kama ana grow daily, anakaa fit pia.
unataka kumkatia tena.
Na unajua the more unamtamani akiwa bibi yako, si umemtamani tena. Unajua wanaume pia huko nje pia wako hivyo hivyo tu.
So una try kumfungia sawa ndio wanaume wasimtamani.
Eh.
Uh-uh. Mimi hata siwezi kuingia. Mimi hata siwezi taka akae
So okay, unataka demu yako akae kienyeji, avange baika ndio wanaume wasimnini, ndio wanaume wasimtamani.
Eh, ekagire baika. Iria cikoragwo na tũmũhuko wa mbere.
Unaona? Okay, mimi nafikiria it's all about okay, akiwa kazi na akiwa nini huku hivi nje. Ni kama tu vile hata wewe ukiwa huku hivi nje. Unaona hata wewe ungekuanga mtu tu wa kujifungia. Umekaa tu kwa hao, unashidanga tu, hata wewe utakaa fala. Yaani utakuanga unatokea huku nje watu wanasema hiki kimzae pia kinakuanga kimshamba. Yaani hauna nini. Lakini unaona ukitokea huku nje, hii maisha inatokea huku nje ndio una notice, unaona wanaume vile wanadunga. Unaona wewe